Nasi leo tuko hapa ili kuangalia namna ya kuliombea taifa letu la Tanzania. Kwa ufupi sana tutaangalia. Somo ni kwamba kuombea taifa letu la Tanzania. Katika kitabu cha Timoteo wa kwanza ile sura ya pili na ule mstari wa kwanza hadi wa tatu, tunaona Paulo anamwagiza Timoteo kwamba kabla ya mambo yote, anasema kuweko na dua na sala na maombezi kwa ajili ya watu wote katika nchi, lakini pia kwa ajili ya wafalme. Tuone tukaangalia hilo neno. Timoteo wa pili, Timoteo wa kwanza, sorry, ule mstari wa ile sura ya pili na ule mstari wa kwanza. Imeandikwa hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu wote katika taifa, watu wote. Lakini pia anasema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utawa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubarika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Paulo anamwagiza Timoteo kuhusu na maombi kuliombea taifa. Alifahamu katika nyakati zake alizoishi na hasa taifa la Rumi, mfalme wa Rumi, kuna kipindi ambacho walitawala dunia yote. Kwa hiyo aliona shida ambazo zilitokea wakati ule. Kulikuwa na mtawala ambaye alikuwa ni dikteta. Kwa hiyo ilitokea shida sana, lakini anasema kwamba iwe ni dikteta au iwe ni mtu wa kawaida, lakini anasema kwamba tuwe na maombi kuwaombea watu wenye mamlaka ili Mungu apate kuwaongoza, kuongoza namna ya kuwasaidia watu wa nchi zao. Lakini pia naombea pia hata watu wawe na utulivu. Tumeona vile ambavyo watu wanainuka juu ya viongozi wao, kunatokea shida, mauaji katika nchi mbalimbali. Ni kwa sababu ama kiu yao ambayo si sawasawa, kiu hasi. Kwa hiyo wanalazimisha kwamba matakwa yao yaweze kutekelezwa. Lakini pia tunaombea hata wale viongozi, wafalme wa nchi, ili wawe watulivu, wawe wenye kungoja kujua namna ya kulisaidia taifa lisiingie kwenye machafuko, kwenye utulivu. Ndipo mambo mengine yote hufanyika mazuri. Kama ni maendeleo, ukizungumzia habari ya maendeleo, lazima kuweko na amani na utulivu. Tunaona nchi zingine mbalimbali, tukiona sasa hivi huko ambako kuna vita sasa hivi kati ya Urusi na Ukraine, hakuna utulivu, iko vurugu, hasa nchi ya Ukraine na nchi zingine ambazo kuna vita, hakuna utulivu. Nyumba zinavunjwa, maendeleo yaliyokuwa yamefanyika yanaharibiwa, madaraja na nini, vitu vyote ambavyo kwa nchi ni maendeleo havifanyiki tena. Kwa hiyo hawa watu wenye mamlaka hawa, mihimili yote mitatu, kila unapofanya dua zako ni kuwakumbuka hawa, ni kuwaombea hawa, ili waenee, ili wamsikilize Mungu pia, kwa sababu nao ni watumishi wa Mungu, wamsikilize Mungu namna ya kuongoza nchi, namna ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo wananchi tukiomba kwa ajili ya wafalme, Mungu anashughulika na hilo taifa, kunakuwa na amani. Siku hizi kuna uasi mwingi sana ambao unaotokea. Kuna uasi kwenye nchi, kwenye serikali, kuna uasi hata kwenye dini pia. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu sana. Nami niko hapa, unaponisikiliza, ni vizuri kuwa kwenye Kwenye maagizo haya ambayo Paulo aliyasema kwa Timotheo, kabla ya mambo yote inahitajika dua na sala na maombezi kwenye maeneo haya ambayo nasema, ili tushuhudie ushindi, tushuhudie maendeleo kwenye nchi yetu, tushuhudie amani kwenye nchi yetu. Maombi. Kama tunaamini kuna Mungu, manake Mungu huyu ndiye aliyetufanya sisi, ndiye aliyetuumba sisi. Kwa hiyo kwa maombi yetu Mungu hatakaa kimya.